Hello, karibu tena katika chaneli yetu, na leo nimekuletea kitu kipya kabisa ambacho haujawahi kukiona pengine. Sasa tumekuwa na vijana wadogo ambao wamekuwa wakifanya biashara kwenye mitandao, akiwemo Niffer ambaye yeye anauza nguo za kike hizo mnazoziona hapo. Tunaye Paula na yeye pia anauza nguo za kike katika duka lake ambalo amelipatia jina la Paula's Closet. Tunaye Sishikiki na huyu pia ni mwanadada ambaye anauza nguo pia katika duka lake hilo ambalo amelipatia jina la Sishikiki Clothing. Huyo naye pia ni mwanadada ambaye anafanya vizuri kweli kweli mjini. Halafu tuna mrembo beautiful Onyinye kutokea pande za Dodoma bana, huyu anaitwa Nai, naye pia anauza nguo za kiume, za kike, nguo kali, miwani, midoli ya kuvaa miguuni, indoor shoes na vitu vingine vizuri vizuri kama hivyo. Halafu tuna dada yetu Muna Love ambaye yeye amejikita katika masuala mazima ya kuuza nguo za watoto. Kuna dada Mobeto hapa, japokuwa yeye kidogo duka lake liko tofauti, lakini pia tutamwangazia leo. Kisha hapo tunaye mwanadada Faima ambaye naye pia ana duka lake la nguo ambalo linaitwa Faima Love Style. Sasa mimi siku ya leo bana, lengo langu ni kwamba tu vote nani ana nguo kali, nani ana bei nzuri, nani anajua kufanya biashara kati ya hao wote hapo ambao nimekumentionia, mastaa wa kike ambao wameamua kujikita katika biashara ya kuuza nguo. Huyu hapa ni Niffer na hizi ndio nguo ambazo anauza. Hiyo unayoiona hapo ni shilingi 50,000. Je, inastahili? Jamani, bei iko reasonable. Mimi Kiingereza afu kinapendeka kuniumbua, sijui kwa nini. Okay, so tunajaribu kupita katika ukurasa wa Niffer ili kuweza kuona baadhi ya kazi zake. Unajua mastaa wetu wanakuwa na kazi zao, wanamuziki wana kazi zao, hawa wauza nguo ambao ni mastaa pia wana kazi zao. Sasa ukicheki gauni kali kama hiyo pale kwa Niffer utaipata kwa bei ya shilingi 50,000. Najua wapenzi wa nguo wako wengi sana humu ndani, na ndio maana nikaamua kuwaletea hii video leo. Of course nafanya promo ya bure kabisa hapa, lakini kuna watu wataenda kununua hizi nguo kwa sababu kuna watu wanatamani kupata nguo nzuri na hawajui wapate wapi. Sasa mimi nakuletea hawa watu, alafu nyinyi ndio mtavote nani ana bei nzuri, nani anajua kufanya biashara na nani anazingua. Of course Niffer ameamua kujiwekeza sana katika biashara yake hii. Kama mna kumbukumbu nzuri, Niffer alianza kwa kuuza juisi za ukwaju. Ndio. So Niffer alikuwa anauza zile ice cream zile za Bakhresa, walikuwa wanabeba vile vibegi vya orange, halafu wanakwenda kutembeza huko mitaani. Kwa hiyo alikuwaga na yeye anafanya hiyo biashara, lakini Mungu akamsaidia akaweza kufungua duka lake la kwanza la nguo, lilikuwa ni la kawaida sana. Then baadaye akaendelea kuwa zaidi na zaidi, Mungu akamwongezea akafika hapo alipofika. Na sasa hivi tunaona ame-upgrade, amenunua hiko kifaa unachoona hapo ambacho ni kwa ajili ya kutembelea. Yes, kama ni mfanyabiashara lazima uwe mbunifu, kila siku lazima uangalie vitu vipi ambavyo vitakusaidia katika biashara yako, vitakusaidia kuimprove. Kwa hiyo katika swala zima la promotion, Niffer yuko vizuri sana kwenye swala la promotion. Ana promote vizuri sana nguo zake na watu wanapenda kweli promotion zake, kwa sababu ni moja kati ya watoto wa kike ambao wanaongea, yani ni hawa ni wale wafanya biashara ambao ukienda katika biashara yake lazima utanunua tu kitu kwa kupenda vile ambavyo anaongea, anamjali mteja, anamkaribisha mteja vizuri kabisa. So Niffer ni moja kati ya wafanya biashara wa kike wazuri hapa Tanzania, lakini bado ningependa kusikia ukivote, niambie wewe unadhani kwa upande wako nani ni mfanyabiashara ambaye atakuvutia katika hii listi ya leo? Huyu ni Niffer. Lakini pia tunaye mwanadada Paula, mtoto wa Kajala Masanja huyu, na yeye pia ni moja kati ya watoto ambao, wadada wenye umri mdogo ambao pia ni mastaa na walioamua kujikita katika biashara ya nguo. Naamini wadada wengi wanapenda hii biashara, sijui labda huenda ikawa inalipa kwa upande wao, mimi sijui. Lakini je, unadhani Paula katika uendeshaji wake wa biashara anastahili kuwa mfanyabiashara bora katika hii list yangu? Okay, tukija katika swala zima la uendeshaji wa biashara, Paula amekuwa yeye mwenyewe ndio modo. That means kwamba anaitangaza mwenyewe biashara yake kama ambavyo Niffer amekuwa akifanya. Lakini utofauti ni kwamba Niffer anazungumza sana, lakini Paula huaga anatumia nyimbo. So Paula huwezi ukamkuta ana Huwezi ukamkuta Paula anazungumza kwa sababu hata hivyo kuzungumza sio mambo yake. Paula huwa hapendi kabisa kuzungumza, na si kwamba hapendi kwa mapenzi yake, ni vile hana ile confidence sana ya kuzungumza, na ndio maana hata interview amekuwa hapendi kuzifanya kwa sababu hawezi kuzungumza kwa kujiachia. Lakini ana promote nguo zake kama unavyoona, duka lake ni zuri sana, bei zake sasa ziko vizuri tu. Tutapita kuangalia baadhi ya nguo ameziandikia bei, baadhi hajaziandikia. Nafikiri akiona nguo inakuwa na bei kubwa anakuwa haandiki bei. Kwa sababu anajua tu mtakimbia. Hizi nguo mpya mpya zote za kipindi hiki hajaziandikia bei, lakini umeona aina ya nguo ambazo Paula anazo, umeona zina material yake, umeona pia zinafaa wa mama, wa dada. Kwa mfano hii, kama we ni mtu wa heshima unaweza ukaivaa kabisa bila kuwa na shaka yoyote. Hii pia wale wenzangu wa kwenda kanisani inatufaa na inapendeza sana. Haya, wale wa kwenda kwenye maofisi, nguo zote hizo Paula anazo, tena zinauzika kweli kweli, kwa sababu hiyo yenyewe imeshaandikwa sold out. Nguo kama hii Paula anauza 85,000. Hii nguo aliyoivaa hapo ambayo anacheza cheza nayo ameiandikia bei yake ni 85,000. Anakwambia delivery ipo na mikoani anatuma. Sasa je, unadhani bei za Paula ziko reasonable? Na huenda ikawa labda nguo zake ziko quality sana. Hii hapa unaoiona anauza 70,000. Sasa je, jamani, kwa maisha yetu sasa hivi hizi bei vipi? Au sisi tunalalamika lakini kuna wenzetu hiyo bei wanaiona ni ya kawaida sana. Hii hapa pia inauzwa 70,000. Kumbuka huu ni mzigo mpya ameufungua. Last time alikuwa ana mizigo mingine ambayo bei zake zilikuwa kidogo ziko chini, lakini sasa hivi tunaona ameleta mzigo ambao bei zake sio poa kwa kweli. Yeah, anauza t-shirts, anauza nguo za kike, anauza nguo za kiume pia. Zote hizo bei zake sometimes anaandika, sometimes haandiki, tofauti na Niffer ambaye yeye kila nguo amekuwa akiandikia bei. So hiki kigauni hapa alikuwa anakiuza 50,000. Huu nafikiri ni ule mzigo uliopita. So huyu unadhani Paula anafaa kushikilia nafasi ya kwanza katika watoto wa mjini ambao wanafanya biashara ya nguo? Je, Paula anauza nguo kali? Paula anauza nguo kali ama anafanya madudu tu? Manake kama watapita katika hii video na kuiona, huenda wakasikiliza na wakajikuta wanafanya mabadiliko katika biashara zao. So utakuwa wewe umetoa mchango kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha biashara za hawa mastaa, na naamini kabisa kuna watu ambao nyinyi mnawapenda. Sasa watakwenda kujirekebisha na watafanya vizuri zaidi. So vote, niambie, Paula anaingia katika hii list ya wale wafanyabiashara wakali wanaojua kufanya biashara hapa Bongo? Achana na Paula, tunaye huyu hapa. Yes, nafikiri hapo sasa tutakuwa umeconnect dot. Huyu ni hasimu namba moja kabisa wa Paula ambaye alikuwa girlfriend wa Rayvanny wakazaa, lakini mwisho wa picha wakaachana na amebaki kuwa baby mama. Then Rayvanny akaenda kwa Paula na sasa hivi za chini ya kapeti ni kwamba amerudi kwa huyu mwanadada. Hili ni duka lake linaitwa Fahyma Lifestyle na hivi ndio vitu anavyoviuza. Siku hizi tunaambiwa ile duka bana amefunga mpaka flame kwa sababu bei imekuwa ni ghali, kwa hiyo anauza tu online. Tena nafikiri sasa hivi atakuwa anauza kwa order kwa sababu biashara kwake imekuwa ngumu sana. Na nikukumbushe kwamba Fahyma yeye alianza hii biashara kitambo kuliko Paula, na yeye alianza kwa spidi na moto kiasi iko iko, lakini imekuwa tofauti na Niffer. Niffer yeye biashara yake alianza pole pole, hakuanza na msingi mkubwa sana kama ambavyo Paula na Fahyma wameanza, kwa sababu wao walikuwa na support, mkumbuke. Kuna kina Rayvanny wamewasupport hapo mwanzo, sasa mwisho wa picha vitu vikaja kuwa tofauti. So awali alikuwa anaposti bidhaa zake na kuziandikia bei. Mastaa kadhaa waliweza kumuungisha akiwemo Zuchu, akiwemo Alia na watu wengine. Hizi buti bei yake mara nyingi amekuwa akiziuza kuanzia 100,000 na kuendelea. Nguo alikuwa hauzi sana isipokuwa boots, lakini siku hizi tunaona anaposti nguo na hatujui kama hizo nguo anauza ama vipi, na kama anauza bei yake pia hajaweka wazi. Kwa hiyo ndo ukae ukijua kwamba siku hizi duka lake limeamua kufanyika kwa mtindo mwingine. Of course, viatu ameposti kisha akaandika sold out, inamaanisha kwamba vimeuzwa. Yeye kila biashara yake anayoleta wala haikai, yani dakika 0 tu wateja washaichukua imeenda. Sasa hivi ndio vitu ambavyo Fahyma alikuwa anauza na promotion zake ndo kama hizi mnaona tu anaposti katika Insta ya akaunti yake ya biashara ya Fahyma Lifestyle. Bas, imeishia hapo. Haposti kwenye ukurasa wake mkubwa wala hafanyi promo ile kubwa, lakini mpaka sasa hivi tunaambiwa duka lina legalega na duka hili limebaki kuwa la online tu. Sasa je, unadhani Fahyma anafaa kuingia katika wafanyabiashara bora hapa Tanzania, watoto wa kike ambao ni mastaa? Kama unadhani ndio, basi vote. Mimi nitakuja kutoa matokeo kesho guys. So hizi ndio bidhaa ambazo Fahyma anazo. Hapa tutaangalia ubora wa bidhaa, bei zake, je, ziko reasonable na je, vipi anafanya promotion katika biashara yake. So vyote hivyo tutaviangalia. Sasa hizi nguo nyingine ameposti, lakini sina uhakika sana kama anazo, lakini ameposti kwenye biashara yake, kwenye ukurasa wake wa biashara. So huenda ukiwa umependa nguo, basi anaweza kukutengenezea kama hiyo, wewe ni kuweka order tu na kila kitu kitaenda sawa. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, Zuchu amemsapoti kwa kununua hivi viatu hapa. Ilikuwa ni mwaka jana nadhani. Zuchu pia akamsapoti kwa kununua hivi viatu. Yaani yeye alikuwa anauza crazy things. Hauzi vitu ambavyo unaweza ukavaa tu kikawaida kawaida. Maana hii kiatu ukivaa utembee ndugu yangu. Watu watabaki wanakushangaa tu, lakini kuna watu ambao vinawafaa. So pengine alikuwa amewalenga zaidi mastaa. Yes, so huyu ni Fahyma na nguo kama hii alikuwa anauza 200,000. Of course kwa mara ya kwanza naona price hapa alikuwa anauza 200,000. Vote kama unadhani Fahyma alikuwa anajua biashara kweli kweli, japokuwa mtaji uliyumba kutokana na pengine aliachwa vile na Rayvanny, so hakukuwa na mtu wa kuweza kumsupport tena katika biashara yake. Nai bana amefungua duka na linaitwa Nai Store. Nguo anazouza ndio kama hizo. Nafikiri price pia zinaweza kuwa reasonable, na nyingine amekuwa akiandika, nyingine akizitaja kwenye video. Promotion zake anavyozifanya ndio kama hivyo, yani anafungua na anazungumza pia.
Hizi ni 3 pieces za Calvin Klein. Zipo za aina nyingi, ziko rangi nyekundu, ipo kijivu, ipo nyeupe na pisi zake zinakaa tatu.
Ili duka ni jipya, jipya sana. Kwa hiyo bado tunaendelea pia kumpa muda mwanadada Nai ili tuweze kuona maendeleo ya duka. Unajua kufungua duka ni very easy, lakini sasa kulihendo kuendelea kulikuza hilo duka ndo shughuli inapoanziaga hapo. Sasa Nai anauza nguo kama hizo swaga swaga nini, Umarekani mwingi nini, afu duka lina mzigo wa kutosha sana. Lakini za chini ya carpet zinasema kwamba hili duka sio la Nai mwenyewe, hajafungua kwa pesa yake kutoa mfukoni. Kuna mtu hapo ameinvest, amewekeza, so wameingia makubaliano, jina la Nai linatumika katika hii biashara pamoja na yeye mwenyewe akiwa hapo dukani. Na nguo anazouza ndio kama hizo, mnaona vikoti vizuri kabisa kule ukutani, na anafanya promotion kwa njia ya kuzungumza sana, na hii kidogo inakuwa inasaidia kuleta wateja, kwa sababu unapoitolea bidhaa yako unapoitolea maelezo ya kutosha, waga naamini kwamba ndio kitu ambacho kinakusaidia zaidi katika kumuelewesha mteja wako ili ajue anaenda kukutana na nini.
Unaweza kuwa na t-shirts na crop top na mambo mengine. Kama you see, kuonyeshia hapa vizuri. Vitaiti hivi ni vizuri sana. Niko na mrembo wangu hapa.
Lakini kinachonishangaza ni hawa wanaouza hizi nguo wamekuwa wakijaribisha sana nguo. Imagine hii tight hiyo hapo tayari mwenyewe ameshaivaa, alafu wewe unakwenda unanunua. Sijui hii huwa inakaaje. Oh. Okay, watu wa Cuba nafikiri watakuwa washa zoom kwenye hii video. Lakini cha kushangaza ni kwamba unajaribisha mpaka tight alafu unavua na kuendelea kuiuza. Hili swala mimi sijaelewa linakaaje kiafya kiukweli. Lakini hizi ndio bidhaa ambazo zinapatikana hapo Nai Store na bei zake ni nzuri tu. Amekuwa hapendi sana kuandika captions za bei, mara nyingi amekuwa akizitaja, lakini bei zake pia ni nzuri tu. Anauza 20,000, 30,000, 50,000 kutokana na nguo yenyewe, material pamoja na ubora wake. Je, unadhani naye anastahili kuingia katika hii list ya wafanyabiashara ambao wanajua biashara, wanafanya vizuri na kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao? Kama ndio, basi unaweza ukacomment hapo wewe nani ni favorite wako katika hawa mastaa ambao wameamua kujikita katika biashara, kwa sababu sasa hivi hata tuoni akifanya tena kazi za sanaa, maana tulizoea kumuona kwenye videos akiwa kama video vixen, tukazoea pia kumuona kwenye nyimbo. Ameachia ngoma mbili tu akaziweka YouTube, ndio ziko mpaka leo, hajaendelea tena kufanya kitu kama hiko. Sasa je, unadhani anastahili? Mimi sijui, nasubiri kuona kura yako.
Anaitwa Sishikiki. Huyu sio maarufu sana, lakini amekuwa akipromote nguo zake, akifanya biashara ya nguo, na hizi ndio aina ya nguo ambazo amekuwa akiziuza, lakini bei zake mara nyingi huwaga naona zinaanzia 60,000 na kuendelea, japokuwa mwenyewe katika picha zake hapendi sana kuweka prices. Alafu huwaga binafsi huwaga naogopa sana mtu ambaye anaposti biashara halafu haweki bei. Huwa naogopa mno, kwa sababu unaweza ukatoka huko ulikotoka mpaka dukani umependa kisketi iko, unafika pale unaambiwa ni 200,000. So mimi huwaga sishughuliki kabisa na page ambayo haiweki price kabisa. Lakini mwenyewe pia akizijaribisha hizi nguo zinamtoa kweli kweli, lakini pia ukiachilia mbali tu kumtoa, huyu dada amekwenda kutengeneza ile umbo lake huko Uturuki, na waga akiojiwa kwenye interview waga anasema yeye ndivyo alivyozaliwa, lakini sasa kwa bahati mbaya yule daktari aliyomfanyia hii operation ameweza kuposti katika ukurasa wa Instagram na wambea wakaweza kucapture hiyo posti na kusema kwamba huyu dada anatudanganya bwana, kumbe ameenda kutengeneza hiyo shape. Sasa wewe unaweza ukanunua hiyo gauni ukidhani ukivaa utakuwa kama hivyo, na kumbe shape yako ni namba 1, nenda kavae uone. So huyu naye ni moja kati ya wafanyabiashara wazuri sana hapa mjini, nguo zake ndo hizo na promotion yake ndo anafanya kwa design hiyo hapo, ila hapendi kuandika bei. Sasa unadhani huyu naye pia anafaa kuingia katika wafanyabiashara wazuri wa mtandaoni ambao ni mastaa wadogo pia hapa Bongo? Basi kama jibu ni ndio, make sure una vote hapo katika comment. Then next time mimi nitakuja kukuletea tena listi kwa mpangilio mzuri, nani ameshika namba 1, nani ameshikilia mkia na kwa nini. Basi unaweza ukatoa reason pia kwamba labda Niffer anafaa kuwa namba 1 ama Niffer anafaa kuwa wa mwisho kwa sababu gani? Pengine hajaweza kufanya promotion, hafanyi promotion vizuri, hahudumii wateja vizuri. Hii yote tunafanya kwa ajili yao wenyewe ili waweze kurekebisha makosa yao ambayo wanakuwa wanayafanya katika hizi biashara zao. So mimi sina la ziada, nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.